Na taarifa yake Grace Kuria. Kwingineko ni kwamba sintofahamu imeibuka kati ya muungano wa Kenya Kwanza na Azimio baada ya kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kuwasuta wanaazimio kwa kutaja jina la rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo kinyume na ombi lake rais wakati wa mkutano wake kati ya Rais William Ruto na Raila Odinga katika jiji la Mombasa siku ya Ijumaa. Rais William Ruto aliyehutubia taifa kutoka Ikulu alisusia kuzungumzia swala hilo, na kama Apollo Kamau anavyoarifu, Kenya Kwanza imetoa majina ya wanachama watano kwa kamati hiyo maalum ya mazungumzo.
And your second question?
My second question, Your Excellency, is ahead of the anticipated talks between Kenya Kwanza and Azimio.
Please, let's not go there. Let's not go there.
Katika siku ambayo Rais Ruto alikataa kujibu maswali kuhusu shughuli ya mazungumzo baina yake na kinara wa Azimio Raila Odinga, muungano wa Kenya Kwanza kupitia taarifa uliwasuta wanaazimio kupitia kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kwa kutoheshimu ombi la rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo kutotajwa hadharani kuwa anaendesha mazungumzo hayo. Madai ya Kenya Kwanza yameibua maswali, kwa nini Obasanjo hakutaka kujulikana hadharani?
This list was very important because what we are dealing with is a Kenyan affair. It is not Azimio la Umoja affair. It is a Kenyan affair.
Upande wa Kenya Kwanza ukitoa orodha ya wajumbe wake kwa mazungumzo yao na Azimio, ujumbe ambao utaongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah. Wengine ni kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot, gavana wa Embu Cecily Mbarire, mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Hassan Omar na mwakilishi wa kike kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga. Kenya Kwanza inashikilia kuwa suala la nusu mkate na fujo za maandamano hazitakuwa kwa mazungumzo hayo, kinyume na msimamo wa Azimio ambao unataka suala la ujumuishaji serikalini na ukatili wa polisi yawe kwenye mazungumzo.
Let them sit together and agree. There are certain things which cannot be resolved through kangaroo discussions outside of parliament.
Vilevile Kenya Kwanza inashikilia kuwa masuala matano likiwemo suala la kuundwa upya IEBC, utekelezaji wa theluthi mbili katika teuzi serikalini, hazina ya ustawi wa maeneo bunge, kuundwa rasmi kwa afisi ya kiongozi wa upinzani na afisi ya waziri mwenye mamlaka yaliafikiwa wakati wa mkutano wa Rais Ruto, Odinga na Obasanjo. Bado haijabainika mazungumzo yataanza lini. Apollo Kamau, TV47.